Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amefunga rasmi maonyesho ya biashara wajasiriamali wanawake mkoa wa Mwanza kutoka Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, Tanzania Women Chamber of Commerce. Katika viwanja vya soko la kimataifa la kibiashara Afrika Mashariki lililopo Mwanza maarufu Rock City Mall, amewahakikishia wafanyabiashara hao kuwa serikali ipo bega kwa bega na wao, na hasa katika kuondoa utitiri wa kodi na mizunguko mingine ambayo inaleta vikwazo katika ustawi wa biashara zao.
Nimezungumzia swala la taasisi ambazo zinaboresha viwango kwa kufanya kazi karibu na TWCC, mkazitaja baadhi: TFDA, TBS, GSI, OSHA. Napenda tu niwataarifu serikali yenu, serikali sikivu ya awamu ya tano, tumeziona changamoto zilizopo, tumeona usumbufu uliopo, na ndio maana sasa hivi utaratibu unaokwenda kufanyika ni kuwa kwanza na one stop center katika maeneo mengi, ili mfanyabiashara asihangaike kwenda huku na huku. Lakini pili, Mheshimiwa Rais nimemsikia akiongea hata juzi wakati anaongea na wale wafanyabiashara, na amekuwa akisema mara nyingi kuna kodi mbalimbali, kuna vyombo mbalimbali ambavyo vyote vinatoza kodi ambazo zinamuumiza mfanyabiashara. Ametoa kazi kwa wizara zinazohusika kupitia sheria hizo kuweza kuona namna gani tunaweza tukahuisha, kwa maana ya kuziondoa zile ambazo pengine zinakera, lakini kuna zingine ambazo ukienda kwa mmoja manake unakwenda unamaliza na mengine, huhitaji tena mwingine aje akufuate. Kwa hii niwape moyo kwamba tuvute subira, serikali ya awamu ya tano ni sikivu, tunaifanyia kazi kupitia Bunge, lakini Mheshimiwa Rais amesimama kidete kuhakikisha kwamba hayo yote yanayosumbua mfanyabiashara na kufanya pengine ashindwe kufanya biashara yake vizuri kwa sababu ya utitiri wa kodi zinaondoka. Niwaombe tu muwe na subira, haya tayari yamechukuliwa hatua. Tumieni wizara hizi kuweza kuona namna ya kuweza kupata taarifa sahihi na namna ya kuweza kuzitumia. Nichukue fursa hii pia kuwakumbusha Watanzania wote, kama nilivyosema mwanzo, kutumia bidhaa za ndani.
Awali katika risala yao
Kwa mkoa wa Mwanza, Tanzania Women Chamber of Commerce ilianza rasmi mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 2012 ikiwa na wanachama 15 tu waanzilishi. Mpaka sasa TWCC ina wanachama wapatao 106 katika mkoa wa Mwanza. Malengo ya TWCC. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya TWCC kwa mkoa wa Mwanza ni kuwawezesha wanawake wajasiriamali kupambana kikamilifu katika kukuza uchumi na kuwaondolea umaskini.
Mheshimiwa Naibu Waziri aligawa vyeti kwa washiriki wa maonyesho hayo. Ni maonyesho ya kwanza kufanyika kwa taasisi hii ambapo wapo kina mama kutoka Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengineyo nchini.
Shukrani kwa chama cha TWCC kwa hali waliotufanyia, wametujali sana watu wenye ulemavu, wametukaribisha, wametushirikisha, na hii ni njia mojawapo ya kwetu sisi kujitangaza.
Ni kweli wanawake na maendeleo. Hii inajidhihirisha wazi kwa sababu tunaona na tunakiona mnachokifanya kina mama.
Tunawashukuru sana, naomba na wengine wazidi kuwa na moyo kama hawa.
Hongereni sana mwanamke, jikomboe kiuchumi.
Kutoka katika viwanja vya biashara soko la Afrika Mashariki hapa Mwanza, mimi ni Edmund Ruta.